Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo kwa mara nyingine aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Rigathi Gachagua, amefunguka na kuendelea kumshambulia Rais William Ruto kuhusiana na ahadi zake ambazo anatoa ambazo za ahadi za uongo. Kulingana na Gachagua ambaye amezungumza wakati ambapo chama cha People's Liberation Party chake Mheshimiwa Martha Karua kimeweza kuzinduliwa rasmi siku ya leo. Gachagua ameweka wazi kwamba Rais William Ruto ameshindwa kutimiza ahadi zake kwa Wakenya, ahadi ambazo alitoa mwaka 2022. Kulingana na Rigathi Gachagua anasema kwamba liwe liwalo, Rais William Ruto lazima aende nyumbani. Na kulingana na Gachagua ambaye amezungumza siku ya leo, ameweka wazi kwamba sasa Rais William Ruto amekuwa akitoa promises ambazo ameshindwa kuweza kutimiza, jambo ambalo linaendelea kuwakandamiza wananchi. Aidha, Ruto amesema kwamba ama Gachagua amesema kwamba Ruto ameshindwa kuweza kutekeleza majukumu yake kama rais wa taifa la Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa viongozi mbalimbali wakiwemo Kalonzo Musyoka, Martha Karua wanaonekana kujipanga ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa mamlakani Rais William Ruto. Kulingana na Gachagua anasema kwamba Rais William Ruto ni kiongozi ambaye anapenda uongo na amekuwa akiendelea kuwadanganya Wakenya kuhusiana na ahadi zake ambazo amekuwa akitoa maeneo mbalimbali. Kwa maoni yako mtazamaji, nafikiria kwamba je, Gachagua anasema ukweli kwamba Rais Ruto ni mtu muongo ama unafikiria kwamba labda anapigwa vita kisiasa tu?